Dibaji. Usomi makini unamhitaji mtafiti kuwa hadhiri na yale ambayo wenzake wameandika kuhusu wanaolitafiti. Hili ni hitaji zito ambalo busara yake ni kuwatia hima watafiti wapya kuanzia utafiti pale wenzao walipoachia. Ni siri iliyo wazi kuwa jambo hili azizi linakwepa kuliko linavyotimizwa. Katika kitabu hiki mwandishi amejitokeza kama msomi makini katika ngazi za usomi, maisha na nyakati za Abdulwahid Sykes mwaka 1924 mpaka mwaka 1968. Historia iliyofichwa kuhusu harakati za Uislamu dhidi ya ukoloni wa Uingereza katika Tanganyika ni kazi ya kupigiwa mfano. Ni wazi kuwa Mohamed Said amefanya juhudi za makusudi kupata kufahamu utafiti uliokwisha fanywa katika historia ya siasa Tanzania. Muhimu zaidi, sifa kubwa ya kazi hii ni kuwa mwandishi alikuwa na bahati ya kupata habari muhimu kutoka majarada, barua, shajara na kumbukumbu za ukoo wa Sykes ambao unafikiriwa ndio chimbuko la siasa Tanganyika katika kupambana na ukoloni wa Uingereza. Kumbukumbu ambazo watafiti waliopita hawakubahatika kuzipata. Mengi yaliyoandikwa na watafiti hao yalikuwa dosari, hasa kutokana na ukosefu wa kumbukumbu za kuaminika. Maoni ya Mohamed Said ni kuwa si makosa yote yaliyotokana na kutokujua, la hasha. Huu ulikuwa mpango maalum wa kufifilisha historia kweli isifahamike. Mwandishi ana ushahidi wa kushangaza kuwa historia rasmi ya Tanzania imejaa makosa ya makusudi. Katika kitabu hiki Mohamed Said anatoa uchambuzi wa makosa ya historia pamoja na usaliti uliopitika. Kama kazi ya kishujaa na ya ukweli kuhusu matatizo ya kijamii yatokanayo na historia kama Tanzania inavyokumbwa nayo. Kitabu hiki huenda kikazusha mshawasha na mjadala miongoni mwa wasomi. Iwe mtu anakubaliana na mtazamo wa mwandishi au la, bado ni wazi kuwa watafiti wa baadaye watakuta hazina yenye thamani kubwa katika kitabu hiki, hasa katika rejea ambazo kabla yake zilikuwa zimefichwa. Sifa nyingine ni kuwa mwandishi, kutokana na kuzama sana katika somo lake, ameweza kukiandika kitabu chake kwa njia nyepesi na ya kuvutia. Ndimi mwanafunzi huru wa historia ya kweli dhidi ya uhuru wa Tanganyika. Ndimi Comrade Issa. Asanteni sana.